Ethiopia iliadhimisha miaka 30 ya uhusiano wa kidiplomasia na Ireland. Nchi hizo mbili kwenye hafla hiyo zilieleza dhamira ya kuimarisha zaidi uhusiano uliopo kati ya sekta mbalimbali. Waziri wa Wanawake na Masuala ya Jamii wa Ethiopia, Daktari Ergogie Tesfaye, kongamano ulioongozwa na Naibu Waziri Mkuu wa Ireland, Waziri wa Mambo ya Nje na Ulinzi, Michael Martin, pamoja na wageni waalikwa walishiriki katika hafla hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Ergogie alitaja urafiki endelevu uliopo kati ya nchi hizo mbili na kueleza dhamira ya kuzidisha uhusiano huo. Ergogie pia alipongeza usaidizi isiyoumba wa Ireland kwa Ethiopia nyakati ngumu na pia msaada ambao imekuwa ikitoa kwa wahitaji hasa kwa watoto, wanawake na watu wenye ulemavu wa mwili. Alisema mfumo madhubuti utakaoziwezesha nchi hizo mbili kuimarisha zaidi ushirikiano uliopo katika nyanja za maendeleo, afya, elimu, usawa wa kijinsia na ulinzi wa mazingira utaandaliwa. Kuna uwezekano wa kushirikiana katika sekta za biashara na uwekezaji, waziri alisema na kuongeza, dhamira ni muhimu kwa pande zote mbili ili kuimarisha zaidi ushirikiano. Nchi hizo mbili zina nia ya kuboresha zaidi ushirikiano wao katika sekta za biashara na uwekezaji, alisema na kusisitiza haja ya Ireland kuimarisha zaidi ushirikiano uliopo. Michael Martin kwa upande wake alionyesha dhamira ya Ireland ya kuimarisha zaidi uhusiano uliopo baina ya nchi hizo mbili katika biashara, usafiri wa anga, utalii na kuwasaidia wenye mahitaji miongoni mwa mambo mengine, kulingana na taarifa iliyopatikana kutoka kwa Wizara ya Wanawake na Masuala ya Kijamii.